Kocha mkuu wa klabu ya Azam Yusuf Dabo, baada ya kusikia sekeseke la Prince Mpumelelo Dube, ameamua kumwita mezani na kuzungumza ili kutaka kujua nini kinaendelea. Baada ya majadiliano ya muda mrefu kwenye ofisi ya kocha huyo katika uwanja wa Azam Complex, nyota huo amekubali kurejea mzigoni na kuachana na ishu yake. Dabo alipoulizwa juu ya ishu hiyo alijibu kwamba Dube bado ni mchezaji halali wa klabu na ndiyo maana nikazungumza naye, hayo mengine ni mambo ya ndani zaidi. Katika barua yake Dube aliomba avunjiwe mkataba, lakini asilipe kiasi kilichotajwa kwenye mkataba huo, bali arudishe pesa aliyopewa wakati anasaini mkataba huo mwaka jana, ambapo ni dola za Kimarekani 200,000 ambazo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 509. Lakini jibu alilokutana nalo ni kwamba hakuna mazungumzo mengine yoyote zaidi ya kufata mkataba unavyotaka. Hayo yakiwa ni majibu ya uongozi wa klabu ya Azam. Awali inadaiwa alitaka kutoa dola 150,000 za Kimarekani ambazo ni takriban milioni 382 za Kitanzania kutoka kwa klabu iliyokuwa inamuinda kimya kimya. Habari zinasema kwamba wakurugenzi walishakubaliana na Dube aondoke kutokana na kukelwa na tabia yake ya kuandika barua ghafla bila kusema chochote. Viongozi hao walitoka na kauli moja kwamba kijana huyu ameonyesha dharau kubwa na hakuna kingine zaidi ya kumruhusu aondoke ila kwa makubaliano ya kimkataba. Baada ya mazungumzo na Dabo, Dube atarudi kwenye timu kuendelea kuitumikia klabu hiyo, lakini kwa kifupi ni kwamba harakati zake zimekwama kwa sasa kutokana na mahitaji ya kimkataba. Lakini vyanzo vya ndani vya klabu hiyo inayomhitaji Prince Mpumelelo Dube vinadai viko tayari kutoa asilimia 50 ya pesa ambayo Prince Dube anadaiwa na klabu ya Azam ili kuweza kuvunja mkataba wake, na hiyo ikiwa ni ushawishi wao wa kutaka kumng'oa mchezaji huo ndani ya klabu ya Azam. Kuna timu kubwa 3 mpaka 4 zinatajwa kuwa sababu ya yeye kutaka kuondoka, ikiwemo Young Africans, Ihefu na timu za Zimbabwe. Lakini vyanzo vya kuaminika vinasema kuna kitu kinaendelea kimya kimya njia panda ya Jangwani. Je, unahisi sakata hili la Prince Mpumelelo Dube kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Azam litaisha vipi? Je, atasalia Azam, ataenda Young Africans, atajiunga na Ihefu ama atarejea kwao nchini Zimbabwe? Nafasi unayo ya kuacha comment chini ya video hii. Mimi naitwa Raymond Ellis ambaye anapatikana Instagram kama ASAP_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huku kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.